Shalom, ni Jumapili Mei 2, 2021. Jina langu Zawadi Machibya na karibu kwa mara nyingine katika Sauti ya Rhapsody. Hii ni tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu kutoka kwenye Rhapsody of Realities. Ni mafundisho ya neno la Mungu yanayolenga kukusaidia ili uweke neno la Mungu katika vitendo katika maisha yako ya kila siku. Yanatayarishwa na kuletwa kwako kwa hisani ya Mchungaji Chris Oyakhilome. Yako katika lugha zaidi ya 3,000 duniani kwa sasa na bado lugha nyingine zaidi zinaendelea kutafsiriwa. Mafundisho haya yamejaa siri za neno la Mungu. Pamoja na haya, hakikisha unajifunza zaidi neno mwenyewe kutoka kwenye Biblia. Roho wa Mungu yu pamoja nasi tena leo tunapotafakari, yuko tayari kutupa hekima ya siri za neno lake. Ujumbe wa leo unasema, endelea kukua katika ufahamu wa Kristo. Neno letu la msingi linapatikana kutoka katika kitabu cha Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 18, nalo linasema, lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Utukufu una yeye sasa na hata milele. Katika Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2, Petro anawaambia Wakristo mahujaji wa Kiyahudi katika miji kadhaa, na anasema kwao, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyoghoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Neno watoto hapo ni brephos kwa Kigiriki, na linazungumzia watoto wachanga, yaani watoto. Petro alikuwa anayaandikia makanisa machanga na Wakristo wachanga ambao ndio walikuwa tu wamempa Kristo mioyo yao. Lakini kisha kuna kundi lingine la Wakristo wanaoelezewa katika Wakorintho wa kwanza sura ya 3. Mtume Paulo aliwaita watoto wachanga katika Kristo. Alisema, lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Rejea kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 1. Neno watoto wachanga katika muktadha huu ni neno la Kigiriki nepius, likimaanisha yule ambaye hawezi kuzungumza kwa usahihi. Anaweza kuwa na umri wa miaka 20, lakini hawezi kuwasiliana kwa usahihi. Hana ujuzi, hajapewa mafunzo, hawezi kuoanisha mambo kiakili licha ya umri wake. Kwa hiyo inapoletwa kiroho, inashughulika na mtu ambaye bado ni mtoto kiroho, yule ambaye hajazoezwa kitabia na kitamaduni, japokuwa amekuwa Mkristo kwa miaka mingi. Watu wa aina hiyo hawawezi kuelewa mawasiliano ya kiroho wala hawawezi kuwasilisha kweli ya kiroho. Paulo aliwapa hadhi ya chini akisema, na aliwanywesha maziwa, si kuwalisha chakula. Rejea Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 2. Maziwa hapa alimaanisha zile kanuni za awali kabisa za neno la Mungu, mafundisho ya awali ya Kristo. Yule ambaye ni mtoto kiroho ataomba na kulia mbele za Mungu ambariki. Kama angekuwa amekuwa kiroho, angeshakuwa amefahamu kuwa Mungu tayari ameshatubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Rejea kitabu cha Waefeso sura ya 1 mstari wa 3. Hajakuwa kufikia ufahamu wa kuelewa siri za Kristo, kwamba siku ile alipozaliwa ndani ya Kristo alifanywa kuwa mrithi wa baraka zote za Mungu katika Kristo Yesu. Hebu kuwa katika mambo ya Mungu. Songa mbele kuongeza ufahamu zaidi, ongeza uelewa zaidi. Endelea kujifunza neno ukiwa na hamu isiyozimishwa ya kumjua Bwana zaidi na kuwa na utukufu wake ukifunuliwa katika maisha yako. Maungamo. Mungu wetu ni mkuu na mkuu sana wa kusifiwa. Hakuna mwisho wa ukuu na ajabu ya utisho na utukufu wake. Ninapoendelea kujifunza neno lake, utukufu wake unafunuliwa katika maisha yangu. Ninaendelea bila kukoma kubadilishwa na kufanywa upya zaidi na zaidi katika ufahamu ndani ya sura yake.
Ahimidiwe Mungu. Masomo zaidi tunayapata kutoka katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 27, nao unasema, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Na pia tunapata kutoka katika kitabu cha Petro wa pili sura ya 1 mstari wa 3, nao unasema, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Na pia kutoka katika kitabu cha Mithali sura ya 11 mstari wa 9, nao unasema, asiyemcha Mungu humpoteza jirani yake kwa kinywa chake, bali wenye haki watapona kwa maarifa. Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44795 260 7038. Mungu akubariki.